Barista Rodiah Omotoyosi Mihail ameandika historia nchini Nigeria kwa kuwa mwanamke wa kwanza anayevaa niqab kufuzu na kufanya kazi katika taaluma ya uwakili. Mafanikio yake yamepongezwa na wengi, yakitajwa kuwa ushahidi kwamba imani, bidii na uvumilivu vinaweza kumwezesha mtu kutimiza ndoto zake licha ya changamoto zinazoweza kujitokeza. Licha ya kukumbana na vikwazo katika mazingira ya masomo na taaluma kutokana na kuvaa niqab, Rodiah aliendelea kushikamana na maadili yake ya Kiislamu huku akijituma katika masomo hadi kufikia ndoto yake ya kuwa mwanasheria. Hatua hiyo imeibua mjadala mpaka nchini Nigeria kuhusu uhuru wa kuabudu, ushirikishwaji na uwakilishi wa watu wa imani mbalimbali katika mfumo wa sheria. Wanaounga mkono mafanikio yake wanasema ni ishara ya kuimarisha utofauti katika taaluma ya sheria na kuwapa wanawake nafasi ya kutekeleza taaluma zao bila kulazimika kuacha misingi ya imani zao za kidini. Hata hivyo, wengine wamejadili namna mavazi ya kidini kama niqab yanavyoweza kuendana na taratibu za mahakama. Mafanikio ya Rodiah yanaendelea kuwapa hamasa wasichana na wanawake wengine wa Kiislamu, yakionyesha kuwa inawezekana kuhifadhi misingi ya dini huku ukifanya vizuri katika taaluma za kiwango cha juu.